Ya leo napenda nikushirikishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana, hasa pale ambapo utakuwa unaenda kuanza biashara au unaenda kuanza kitu chochote kile ambacho umekuwa na lengo nacho kwa muda mrefu. Kitu hiki ni kwamba unahitaji kuangalia mazingira yako yana nini kwa wakati huo ambacho kitaweza kukusaidia katika kuanza kwako. Yaani inawezekana wewe umekuwa unahairisha kwa siku nyingi kuanza kitu ambacho ni muhimu sana. Kumbe katika mazingira yako kuna kitu cha kuanzia tu na wewe kitu hicho ulikuwa hujakiona. Kwa hiyo leo hii nataka utafakari ni kitu gani haswa ulikuwa una lengo la kuanzisha ndani ya mwaka huu 2020. Na ukishagundua hicho kitu ni kitu gani, kitu kinachofuata sasa ni kuanza kuangalia ni vitu gani vipo katika yale mazingira ambavyo unaweza ukaanzia. Huwa napenda kutolea mfano wa mtu ambaye labda anataka kuanzisha biashara ya kilimo. Lakini unakuta kwamba katika yale mazingira aliyopo labda kuna ardhi maeneo fulani haitumiki ambaye anaweza kaanzia. Au labda katika yale yale mazingira aliyopo unakuta kwamba kuna labda majembe, kuna trekta ambayo anaweza akaipata kiurahisi, kuna mbolea, kuna vitu kama yani vitu vingi sana ambavyo unaweza kukuta kwamba vipo vinaweza kusaidia. Hasa na wewe katika kitu chochote kile ambacho unataka kuanzisha mwaka huu, hebu jiulize kuna nini hasa ambacho naweza nikaanza nacho? Kuna nini hasa ambacho kinaweza kikaanza kunisaidia sasa hivi nikaweza kuanzisha kitu ambacho nataka kuanzisha ndani ya mwaka huu? Anza na kile ulicho nacho. Zig Ziglar amewahi kusema kwamba anza na kile ulicho nacho, fanya kinachowezekana na mwisho wa siku utaweza kufanya yasiyowezekana. Nikutakie kila la heri. Anza na kile ulicho nacho ndani ya mwaka huu.